Mlete kwanza, ngoja kwanza. Wewe kijana vipi? Wewe ni mpuzi nini? Alafu vijana siku hizi sijui anakuwaje, mlete mtoto wangu.
Sasa mlete mtoto wako, mtoto wako kutokea wapi?
Hebu subirini kwanza.
Mimi wewe nani alikupa mimba?
Wewe hebu usinitoe akili.
Hebu jamani nisikilizeni.
Njoo huku, njoo huku ndani bwana.
Nisikilizeni. Jamani, hebu nisikilizeni kwanza.
Ndani wapi ndugu yangu? Wewe mwanamke mwambie huyu nitamtia makofi, mimi nitakufunga mpumbavu huyu.
Sasa mwanao huyu nifunge mwanao huyu.
Wewe chini.
Jamani, hebu nisikilizeni basi. Mbona mko mni, hebu niache kwanza.
Nasema hivi, huyu mtoto ni mtoto wa nani?
Huyu kijana ni mpuzi nini? Si anajulikana kama ni wa kwangu. Mimba si nimempa mimi mwenyewe. Wewe nani alikupa mimba?
Mimi kusema kweli jamani, sikilizeni. Ile siku ambayo nitoka chumbani kwako nilipitiliza kwenda kwa yule bwana. Kwa hiyo nilitembea na nyinyi kwa siku moja, kwa hata sijui mtoto ni wa nani.
Allah. Yaani kwa hiyo ulilala kwa huyu, ulivyotoka kwa huyu kaja kwangu.
Eh.
Basi huyu mwanangu.
Mwanao kivipi?
Huyu eh?
Mwanao kivipi? Usijifanye huna akili. Huyu mwanamke kashaharibu mambo. Yaani hapa kashatufanya sisi tumepiga kitu sehemu moja. Yaani mbegu zishakuwa mbegu mchanganyo. Sasa hapa mimi na wewe tukubaliane tu. Mambo yasiwe mengi, tukubaliane. Huyu mtoto tunaishi naye vipi?
Ah, yaani hapa hamna cha kukubaliana kwa sababu huyu ni mwanangu mimi inaonekana. Kwa sababu mimi sina mtu wa pili nilomalizia. Kwa hiyo mimi ndo wa kwangu.
Wewe mpuuzi unajijuaje kama wewe ni wa pili? Wewe ulitoka kwa nani ukaenda kwa nani?
Aliyekutwa na kisu ndo kula nyama.
Kutwa na ndo muuaji wa kula nyama.
Ndo muuaji. Kwa hiyo mimi ndo wa mwisho, mimi ndo mwenye mtoto.
Huyu mtoto ngoja basi. Mimi nakwambia tuelewane. Huyu tushaharibu mambo hapa. Tuelewane tu hapa, hamna mwenye mtoto. Mimi ni wangu na wewe ni wako. Kwa hiyo hapa tukubaliane, tunaishi naye vipi?
Yaani huyu mwana, kwa hiyo mwanangu mimi na wewe bazi huku wako, bazi huku wangu.
Kila mtu anasana upande wake. Kwa hiyo tunaishi naye vipi? Kama hapa tukubaliane, siku ya kwanza kwako, siku ya pili kwangu, fresh.
Nianze mimi basi, kama siku ya kwanza awe anakaa kwangu nianze mimi.
Haina shida, kwani siku ya pili si atakuja tu kwangu.
Kwa hiyo hapa tunakuwa kama mitala.
Utajua mwenyewe.
Sasa jamani, simngekubaliana akajichukua
Mtulia bwana wewe. Amchukue mmoja vipi? Wewe ushaharibu mambo kelele.
Tangulia, tangulia. Tangulia nyumbani, tangulia.
Haina shida ndugu yangu. Wewe nenda kaishi nayo, unajua tu kesho atakuja kwangu. Mbwa nyinyi.
Kuna mtu anataka kutaja jina, shughuli hajaalikwa, kinywa chake kimejaa fitina, ni bingwa wa kulopoka. Chekeni mwenye kijicho kwale, roho yake ya kwa nini? Msomeni amerudia sare alovaa Magomeni. Ah, mimi nakupenda. Na sisi ndio watu wenye kujua mapenzi.
kweli eh? Hata mimi naona mpenzi wangu.
Na kudekeza kama mtoto mdogo.
Wewe.
Vyombo naosha, kupika napika, mtoto wa kike tulia tu.
Na mtoto umebeba.
Na mtoto nabeba. Kuna mijitu mibedui unajikuta imekaa tu kibarazani na chezea chezea midevu, lakini haina la maana, haijui mapenzi. Itakutesa kuhangaishe bure.
Hilo nalo neno mpenzi wangu.
Na kuahidi kitu kimoja, zamu ikifika huta enjoy kama hivi.
Kweli eh?
Utamisi haya enjoy. Hutakiwi kufanya kazi mwanamke, wewe ni kama malaika.
Kweli eh?
Mimi
Vipi na ndugu yangu?
safi.
Mbona tunasumbuana?
Naona saa hii saa 4 bado mmelala.
Kwa hiyo nakuhusu nini?
Eh?
Nakuhusu nini?
Unatakiwa utoke tena umsaidie tena uoshe vyombo, ufuefue nguo vya mtoto, lakini bado mnalala, mnalala vipi?
Wewe ni mpuuzi nini? Unafikiri mimi kama wewe? Eti nikaoshe vyombo. Mimi kazi yangu ni kupiga mtingozi tu. Nampiga vitu vya Kihindi. Maragadineshi sakite tu mahale jina. Pumbavu zangu.
Sasa mimi mbona mimi jana mimi nilikuwa namsaidia namuoshea vyombo na mnanili.
Wewe endelea kuosha vyombo ndugu yangu, piga deki ndio inavyotakiwa. Ila mimi kwangu ni dozi tu. Kutwa mara tatu.
Tokeni nje.
Atoke nje nani wewe mpuuzi nini? Nenda kafanya shughuli zako. Wewe subiri kesho zamu yako uendelee kuosha vyombo. Sawa ndugu yangu?
Na mimi kesho ikifika na kaa ndani napiga mtingozi.
Ah, sawa. Niache nikatimbulike mimi. Unanijua vizuri. Pumbavu zako. Tena. Acha upuuzi, stoki.
Mara moja, mara moja. Odi.
Wewe ndugu Yangu kwani una matatizo gani eh? Alafu unaingilia kati kati yani. Yaani mtu akiwa katika mnyambaliko ndo unaingia katikati. Wewe ni kama unatuvuruga.
Nilikuwa nasemaje? Unajua yule mwanetu wote.
Kwa hiyo sasa
Basi nilikuwa naomba nyinyi wakati mnaendelea mimi mnipe mtoto msije mkambemenda bure.
tukimbemenda wewe na kuhusu nini?
Si mwanangu.
Kwani wewe zamu zako waga mimi nakuingilia eh? Mbona unataka kunichanganya akili ndugu yangu? Niache kidogo ndugu yangu, nipe nafasi.
Tatizo za mzako wewe zinatesa moyo.
Eh, lazima zikuchome. Kumbe ninavyochoma kule na huku na kuchoma. Sawa sawa. Pumbavu zako niache.
Mtambemenda mtoto huyo.
Na wewe jibemende. Tena.
Ndio. Njoo mara moja.
Nije wapi hapo chini? Unajua wewe ndugu yangu nahisi una matatizo ya akili. Wewe una matatizo ya akili au unasemaje?
Unajua mimi nimekaa pale nyumbani. Sasa nimefikiria, nimeona nifanye biashara. Sasa nikaona nikushirikishe kwenye wazo langu la biashara. Sasa hapa nilikuwa nataka tutoke mimi na wewe twende kwenye huko kwenye biashara. Mimi nataka nifungue maboga hapa, matikiti, ninauza matunda matunda. Twende kwenye matikiti na matunda tuulize faida zake na hasara ni nini. Mimi na wewe twende tukaulize, tusaidiane.
Unanitafuta?
Eh?
Unanitafuta?
Nakutafuta nini?
Hivi mimi na wewe tangu lini tukakaa tukaongelea mambo ya biashara? Akati mimi na wewe ni maadui, wewe mpuzi nini? Acha mambo yako kijinga tena kama unaniita tena kuhusu upuzi mimi sitoki nje ndugu yangu. Hem, niache ni enjoy kidogo. Wewe mbona ulikuwa una enjoy mambo ya kuosha vyombo, unasugulika masufuria pale. Niache na mimi nikasugulike ndani na kiuno.
Ah, kwa hiyo huku kumbe muda wote ni kiuno tu.
Hakuna. Tunafanya kazi.
Ah. Kwa hiyo sasa hapo biashara ili mradi niweze kuweza ku maintain inabidi niwe na mtaji wa kiasi gani?
Hapo nahisi ni mtaji wa kuosha vyombo, ukiongeza sabuni zile za kudekia matambara, hapo unafanya vizuri biashara. Au unaonaje ndugu yangu?
Mimi na basi twende, vaa viatu twende tukaulize tu.
Wewe tutagombana sasa hivi ndugu yangu.
Nini sasa?
Hebu niache mimi niende ndani kidogo. Sawa. Tutaongea ndugu yangu. Niache ndugu yangu. Tena usinifuatilie tena. Nitakuja nikuumize. Uzi ni.
Matango.
Allah.